Jambo kwa muda mrefu na tumeililia, na leo tunashukuru kwamba imekuja. Tumepitishwa tu kwa in summary na mpitishaji, na nimemuelewa vizuri sana. Hapa kama tu tumepitishwa kwenye summary pale na nimeielewa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sipoteze muda. Hili ni jambo jema, tupokee. Tumeshaona tunanufaika kivipi, wananchi wetu wananufaika kivipi. Hakuna sababu ya kuendelea kulivuta hili. Tunazungumza hapa kwamba tumeisubiri AWF, tumesubiri Manyara Ranch kwa miaka na miaka. Leo hii tunaona tunakoelekea. Kwa hiyo naomba nimpe taarifa kwamba hili jambo tumelihitaji muda mrefu na tumeona manufaa yake. Alafu tunapozungumza Manyara Ranch ni kwamba tuna mifugo pale katika hili shamba. Lakini tunapozungumza uhifadhi tuna ushoroba pale, mapito ya wanyama, ndio hawa ndugu zetu wamekuja nayo. Kwa hiyo nimpe taarifa kwamba Manyara Ranch sio mifugo kwetu ya sisi kwenda kufugia kule. Ni shamba ambalo linanufaisha wananchi, ambayo ni mifugo ya serikali, sio ya sisi vijiji kwenda kunani kule. Na ndio maana tumeona hapa overgrazing. Mifugo tunaingiza kule mpaka inaharibu shamba.
Lakini nataka niseme kwamba hili jambo kwa mimi binafsi, hili jambo lilikuwa linahitaji muda kidogo kwa ajili ya kusomea maandiko yake. Zimekuja kurasa 70 na hakuna namna yoyote naweza nikasoma hili jambo na nikamaliza leo leo na tukaafikiana hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu ushauri wangu, hili jambo bado lilikuwa linahitaji mjadala. Linahitaji mjadala kwa sababu ni jambo ambalo linagusa maisha ya Wanamonduli.
Yenye maudhui makubwa namna hii tuipokee na kuipitisha kwa leo haitawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema kwamba mifugo ya wilaya Monduli hata Waselela sasa hivi wako Manyara Ranch wanapona huko.
Na sisi ndani tulijipanga. Kwa hiyo kwa miaka hii 10 tunayoifikiria sasa hivi kama AWF pamoja na halmashauri, kwa miaka mitatu mitano ya kwanza tutainvest kwa kiasi cha shilingi au dola za Kimarekani milioni 3. Na fedha hii tumelenga iende kuboresha miundombinu ya ranch, maeneo sehemu nzima ya utalii. Tukisema utalii tunamaanisha barabara, kufungua barabara, kujenga nyumba za wafanyakazi wa ranch, na vile vile kuna eneo jingine la mifugo. Eneo la mifugo pia linahitaji kuhudumiwa na ile eneo la mifugo ni lazima liendeshe kifaida pia. Kufikia mwaka 2032 projection zetu ni kwamba ranch yenyewe iweze kuzalisha kwa kiwango cha milioni 2,800,000 kwa mwaka. Na tunategemea kwamba katika hii miaka 10 kwamba ajira tunaweza tukapata zile za moja kwa moja kupitia baba vijiji ya watu kuanzia 50 mpaka 100. Sababu tunategemea kwamba kwenye eneo la utalii tutakuwa na uwekezaji mkubwa na tutakuja kuelezea zaidi kwenye mpango kazi. Na kwenye miradi ya maendeleo tunategemea fedha kiasi hiki cha dola 300,000 iende kuhudumia vijiji jirani ambao ni wadau wakubwa ambao ni Esilalei na Oltukai.
Ilikuwa ni kiu yetu kuona Manyara Ranch ina manufaa kwa jamii ambayo inaizunguka, lakini pia kwa jamii inayodhani ni wamiliki wa lile shamba kwa maana ya Wanamonduli. Sasa bahati mbaya sana, kwa muda mrefu Manyara Ranch imekuwepo tu ili mradi. Sasa kwa mpango huu kama utatekelezwa kama ambavyo tunashauri na kama ulivyo, ni matumaini kwamba sasa Manyara Ranch itaenda kuwa na matokeo na tutaona manufaa ya kuwepo kwa lile shamba.
Ili huu mpango utekelezwe vizuri, nimesema lazima kuwe na watu ambao wameajiriwa kwa ajili ya yani administration structure ambayo inasaidia kutekeleza huu mpango. Kuwe na mhasibu wa ranch, kuwe na meneja wa ranch. AWF wao wana facilitate pesa, wale wanafanya kazi za kutekeleza huu mpango. Kwa hiyo ikitokea kuna shida yoyote, kunaweza kuwa na checks and balance, na bodi inakuwa inasimamia, ina oversee shughuli zote ambazo zinafanywa na Na lile shamba. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwanza kuangalia zile kama kuna binding documents zozote ambazo kati ya halmashauri na AWF juu ya usimamizi wa lile shamba, kuweze kuwa na clear conditions, nani anafanya nini na nini, nani anafanya nini. Hiyo itaepusha hichi alichokisema mwishoni pale, kuingilia majukumu. Lazima kuwe na document ambayo inaeleza wazi kwamba nani anafanya kitu gani kwa wakati gani.
Tunahitaji hii dokumenti kwa maangalizo yaliyotolewa, tutaona yapi yanafaa yawekwe kwa ajili ya kulihifadhi hili pori kwa manufaa ya taifa na vijiji vinavyozunguka, kwa kuwa Manyara Ranch inatazamwa ni sehemu ambayo inatazamwa kwa uhifadhi na nchi kwa mapana. Kwa hiyo Manyara Ranch ni hub ya wanyama. Kwa hiyo tutekeleze haya kwa busara zaidi, kwa weledi zaidi, ili hili pori lihifadhiwe ambalo halitakiwi kufa, lakini maisha ya watu yaendelee.
Inahitaji mjadala mpana na ni wa muda mrefu, kwa sababu anga hapa miaka ni 32. Mimi nilifikiri ndio hiyo hoja kwa madiwani, au leo wanaipokea alafu wanasema tunahitaji mafunzo kwa muda na wananchi kuelewa hili jambo na kuboresha. Hiyo ndio kitu cha maana, lakini sio kutaka kusema tena kurudi kule nyuma tuje kuhatarisha hiyo shamba tena irudi.
Lakini kingine, mimi nimeona kama vipengele vingi vimetaja wanufaika, sio kama ambavyo wengine wanalalamika kwamba hawajatajwa, vimetajwa. Lakini ningependa kwa sababu hii ranch ina bodi na bodi imetokana na jamii yenyewe ya maeneo yale ambayo ni wanufaika, waweze kupitia vizuri na waweze kutoa ushauri wa namna gani AWF watafanya mahusiano na jamii husika ambao ndio wanufaika, ili waweze kuelewa huu mpango mkakati, kwa sababu jamii ile isipoelewa mpango mkakati huu wa uhifadhi wa ranch italeta migogoro baadaye ya kwamba labda si tulipitisha kitu ambacho sicho. Lakini sisi lengo letu kama waheshimiwa madiwani, ama lengo letu la kutoa ushauri kwamba ifike mahali AWF waandae business plan ambayo itawanufaisha halmashauri kama msimamizi wa shamba na wananchi. Lakini sasa wakituletea sisi hapa bila kuwapa elimu jamii ambayo inawazunguka, migogoro haitakaa iishi, kwa sababu wale watu tayari wana expectation kubwa sana kwenye vichwa vyao juu ya manufaika kutoka kwenye Manyara Ranch.
Kwamba taarifa tumeipokea, na kwa kuwa sisi AWF na halmashauri wanafanya kazi kwa pamoja, tutaendelea kupeana na kuhabarishana juu ya maridhiano ya mpango kazi huu. Lakini pia ni shauri tu kwamba tupende kujenga mahusiano mazuri baina ya wadau wetu na sisi kama wanasiasa.
Kuongelea ishu ya wanyama na ustawi wa kwenye hifadhi bila kuwa na jamii ambayo inaizunguka, tukizingatia ya kwamba hiyo jamii ndio inaiwezesha hizo hifadhi kuendelea kuexist endapo watapewa elimu nzuri juu ya uhifadhi, lakini pia wanufaike kupitia kwenye hifadhi zetu, maana hakuna mtu anapenda kufanya kazi isiyokuwa na malipo au kazi bure. Wanafikiri tunafanya uhifadhi nzuri ili kutunufaisha sisi na vizazi vyetu vijavyo.
Kwa hiyo issue ile ya kusema kwamba yamefamiwa, mimi niombe kwamba tulinde kwa gharama yeyote ile ile shamba la Manyara Ranch, kwa sababu imeonyesha njia kwamba ina maslahi ya wananchi wale waliozunguka ile shamba na maslahi ya halmashauri ambayo itaenda kufaidisha vijiji vingine. Lakini niombe kwa sababu mpango huu ni wa muda mrefu, kama wenzangu walivyoshauri, niombe semina endelevu iendelee, hata kama tukikubaliana hapa kila baada ya muda gani.
Mimi sina mengi zaidi kama alivyosema mwenyekiti kwamba tuko hapa kuangalia au kupitia mpango kazi kwa ajili ya Manyara Ranch.
Ambapo tutapata uwasilishaji na baada ya hapo tutaweza kujifunza mambo yaliyopo katika mpango kazi huo, na kwa sababu ni kikao kazi, basi kila mmoja atapata nafasi ya kupitia na kujua jinsi gani tunaweza tukachangia katika mpango kazi huu kwa nia na madhumuni ikiwa ni kuongeza mapato katika halmashauri yetu ya Monduli. Kwa hiyo mimi pia nitakuwepo kama mdau na mshauri wa serikali ili niweze kusikiliza mpango huu.
Cha Baraza la Madiwani, na lengo la kikao chetu cha leo ilikuwa ni kujadili fursa ya uwekezaji ambayo tunakwenda kuwekeza kwenye eneo la shamba lile la Manyara Ranch. Kwa hiyo ni fursa, na leo tulikuwa tuna ujadili ule mpango ambao unatoa mwelekeo wa kuliendeleza shamba la Manyara Ranch na kulifanya liweze kuwa productive zaidi, yani liweze kutupatia fedha zaidi na matokeo mazuri zaidi kwa halmashauri, lakini pia kwa vijiji vile viwili vya Esilalei na Oltukai. Sasa kumekwepo na sintofahamu za hapa na pale, lakini ndio maana leo tumekaa kwa ajili ya kujadili na kuziondoa sintofahamu hizo, kama ambavyo mmeona mjadala mkali ukiendelea pale ndani, lakini hatimaye sasa waheshimiwa madiwani wameuelewa mpango huu na watakwenda kuufikisha kwa wananchi.
Pongeze kwa uwasilishaji wenu mzuri. Niwaambie tu jambo hili ni la muda mrefu sana, tulilisubiri kuona sasa eneo lile linakwenda kufaidisha wanamonduli na kuwafaidisha wananchi wale. Lakini sambamba na hilo, nataka nitoe maelekezo kwanza, moja kwa AWF na bodi. La kwanza, mmesikia mjadala huu kwamba waheshimiwa madiwani na wataalamu, uzuri mmoja ni watu wote kwa pamoja wametaka jambo ni zuri, lakini wametaka muda ambao unaweza ukawa, unajua muda ni jibu, si ndio? Kwa hiyo nafikiri tutoe muda kidogo ambaye natamani wataalamu mkae chini, na ningependelea niseme wataalamu ambao watakutana na wataalamu hawa nitachanganya na madiwani wawili. AWF mtatoa watu wawili ambao mtakaa mpitie tena mpango ambao kimsingi utawasilishwa mwakani, Mungu akitujalia, Januari, kwa sababu natamani ofisi mnapofungua Januari AWF ofisi tayari mpango huu mnaanza nao kazi, lakini ni mpango ambao tutakuwa sote tumeshiba juu ya maneno mahususi yaliyoko kwenye ule. Kwa hiyo na ofisi ya mkurugenzi itatoa mwanasheria na itamtoa bwana mmoja, sijui anaitwa Isaac huyo wa maliasili Urasa, utajumuika na mwanasheria na madiwani atajumuika Jonas na mheshimiwa diwani wa Esilalei, watajumuika kwenye hilo kundi, watakwenda kukaa na kupitia, na taarifa hiyo italetwa kwenye kamati ya fedha ya Januari mapema, tuone ni nini mpango huo, ili basi baraza litakapokuja mwezi wa tatu, baraza kota hiyo ya pili itapata majibu ya jambo zuri walilolipokea, kwa sababu leo wamefanya kazi ya kuipokea. Alafu sasa sisi tutakwenda kuwashawishi kama kamati ya fedha kuipitisha baada ya sisi kujiridhisha na yale ambayo kimsingi imepita. Kwa hiyo niseme hiyo ibaki kwenye sura hiyo na hiyo iende kwenye mpango huo. Lakini sambamba na hilo kuna issues zimejitokeza nyingi, na naomba wenzetu mtakayokwenda kukaa, jambo hili la Manyara Ranch lazima liwe na sura tofauti ambayo kimsingi tunafikiri itakuwa na maslahi mapana na wananchi na nchi kwa ujumla, kwa sababu wote tunafahamu kwamba eneo lile lina mambo mengi. Kwanza ni ushoroba. Kwa hiyo leo hii eneo ile likifungika tayari tumefunga nini? Ushoroba. Eneo lile tukisema liwe ni eneo ambalo linatumika na watu wote, tutaua ile Ile umasusi wa eneo ile. Kwa hiyo lazima ekolojia ya pale iendelee kuheshimika na watu wote. Na mimi nafikiri mkienda mtakapokaa, lazima tukubaliane juu ya namna bora ya kutenga maeneo ambayo kimsingi kipindi cha kiangazi wananchi wale wanufaika wa Esilalei na Oltukai kama inavyosema kwenye andiko wataendelea kunufaika na eneo hilo kuhakikisha wananchi sawa. Beneficiary wengine wako huku, wako Mswakini, wako Selela, wako lakini andiko linasemeje? Esilalei na Oltukai lazima endelee kuheshimika kwamba wanakuwa na eneo. Lakini kuna eneo ambalo ni eneo la kuendelea kuisaidia ranchi kusimama. Hilo ninawaomba bodi na AWF, kwa sababu nyie ndio tumewapa dhamana ya kuendelea kutuangalia na kutusimamia, kuhakikisha kwamba eneo hilo mifugo inayofika ni mifugo ya ranchi, full stop. Kwa sababu tukiendelea kusema kwamba tuendelee kuogelea wote, haya inamalizika majani. Sasa hivi ng'ombe ya ranchi wanaenda wapi? Unawapeleka Handeni? Unawapeleka Kitwai? Wako wanaendelea kuisha kufa kwenye nini? Kwenye ranchi. Kwa hiyo lazima tufike mahali tujue kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuitunza eneo ambayo mifugo au ng'ombe wa ranchi wataendelea kunufaika na eneo lile la ranchi.